Dunia ina mambo mengi, mengine yanaweza kukuacha mdomo wazi kwa kushangaa, kusikitika na pengine kuumiza. Hii ni simulizi ya mfanyakazi wa ndani aliyemwagiwa mafuta ya taa na kuchomwa moto, ni miongoni mwa mambo ya kuumiza. Ungana nami katika kisa hiki cha kusikitisha mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa zimepita siku 2 tangu kuripotiwa taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kumshikilia mfanyabiashara na mkazi wa Usagara wilayani Misungwi mkoani humo Christina Shiriri miaka 43 kwa tuhuma za kumfanyia ukatili mfanyakazi wake wa ndani Grace Joseph miaka 17 kwa kumwagia mafuta ya taa mwilini kisha kumchoma moto akimtuhumu kumwibia fedha kiasi cha shilingi 161,000. Tukio hilo lililotokea Juni 4 mwaka 2024 katika kata na tarafa ya Usagara wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambapo Christina alidai kuibia fedha zake alizokuwa amehifadhi chumbani kwake, ambapo baada ya kumuuliza binti huyo anadai alikiri kuchukua fedha hizo, ambapo hata hivyo alimrejeshea, ndipo mwajiri huyo kuanza kumfanyia ukatili huo kwa kumchoma moto mikono yote, tumbo pamoja na mapaja yake yote. Binti huyo mpaka sasa anaendelea kuuguza majeraha na kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi, huku mtuhumiwa akiendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Ndugu jamaa na majirani wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, wamesimulia namna tukio hilo lilivyotokea.
Kelele huko nje, watu wakipiga mwano, lakini sikuweza kuelewa sasa ni nini kilichotokea. Ilibidi tu nikusanye watoto niingie ndani, maana nikajua huenda ni tukio baya.
Jumamosi usiku wa kuamkia Jumapili nilikuwa nimelala saa 6 usiku nikapigiwa simu kwamba kuna mdogo wako katupata, amefanyeje, amepata shida. Nikatoka nikachukua boda nikaendako, alikuwa kwa bibi, nikakuta ameungua na moto. Baada ya hapo nikamchukua nikampeleka wapi hospitali ambayo inaitwa ni Nyanza hapo Usagara. Kesho yake ndio tukapewa rufaa tukaja wapi Iteja, wilaya ya Misungwi. Tukio lililotokea wanavyosema waliokuwepo kwamba alikuwa anafanya kazi kwa mtu, ila yule mtu ametoka asubuhi kamwacha kwake kaenda kazini, aliporudi akakuta amemuibia nini, amemuibia hela. Ndio akachukua hayo maamuzi ya kumpiga na kumchoma moto.
Tukio mimi linanipa shida kweli kwa mtoto wangu, yaani najiuliza hivi tena, kutoka jana walitoka walienda kwa nasema hii hali mbaya, unaona, yaani ananichukiza huyo mama, ingekuwa simuoni lakini nachukia.
Nilipigiwa simu na mtoto wa kaka yangu Grace amechomwa moto na bosi wake, yuko hospitali. Nikamfuata tukaenda hospitali Iteja, hospitali ya Iteja wilaya ya Misungwi. Nimemkuta ameunguzwa mikono na nini na tumbo, ameunguzwa mikono ya sehemu zote hizi na matiti na tumbo na mapacha na mafuta ya taa, alimwagia mafuta ya taa, kachomwa na kibiriti. Mimi niliuliza akasema sijui amemsingizia amemjiba hela, sijui anasema anamchokonoa, alikuwa anamchungulia, alisema hivyo.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Isela kijiji cha Indetemia kata ya Usagara mkoani Mwanza Elikana Masanja amesema kwa mujibu wa taarifa za majirani, binti huyo alikuwa na siku 3 tangu aanze kazi hiyo.
Kwa maelezo ya watu ukiulizia, wanasema yule mtoto alikuwa ameajiriwa pale kama mfanyakazi wa ndani, lakini hakuwa na muda mrefu, ilikuwa kama siku 3 tu ameingia pale, na alienda mwenyewe anatafuta kazi. Tokeo yake sasa, yule mama kwa vile na yeye alikuwa na uhitaji, alimpokea, lakini aliuliza majirani kwamba huyu mtoto mnamfahamu? Kuna baadhi ya jirani alisema anamfahamu, anaishi mtaa wa jirani kwa mama mmoja anaitwa Mwanasahani. Sasa yule mama alikuwa katika harakati za biashara zake, akaondoka akamkabidhi nyumba, akaenda Sengerema kwenye shughuli zake za biashara. Aliporudi akakuta ndani hapako sawa.
Kwa maelezo ya baadhi ya wananchi wanavyosema. Basi katika harakati sasa za kumhoji imekuwaje, alipocheki akakuta hela zake baadhi hazipo. Sasa yawezekana sasa katika kuhamaki sasa, kwa vile mimi sikuthibitisha tukio hilo namna alivyofanya, sijaelewa sasa ni nini kilitokea hapo katikati. Kwenye eneo langu hili sijawahi kupata tukio kama hili, labda litakuwa ni mara ya kwanza.
Hata hivyo, amesema baada ya tukio hilo kutokea hakupewa taarifa hadi alipokuja kusikia kutoka kwa raia wema na kuchukua maamuzi ya kwenda eneo la tukio, ambapo hata hivyo aliishia kubisha geti ambalo halikufunguliwa.
Ni kweli tukio hili taarifa nilionayo, japokuwa sikushirikishwa, nilipata kutoka kwa raia wema. Ilikuwa juzi asubuhi nilipewa taarifa hiyo, nikapiga simu kwa muhusika ili kujua zaidi, lakini simu yake iliita tu haikupokelewa.
Kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo binti huyo, mara baada ya kufikishwa hospitalini, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Dr. Clement Mwarabu amesema mbali na binti huyo kuungua zaidi ya asilimia 20 ya mwili wake, uongozi wa hospitali hiyo umetoa msamaha wa matibabu kutokana na hali aliyonayo.
Tulimpokea mgonjwa wetu ambaye tuliambiwa kwamba alipata changamoto ya kuungua na moto na alikuwa katika hali mbaya, hali ya kuhitaji huduma ya dharura. Kama mnavyomuona, ameungua zaidi ya asilimia 20 na kuungua kwake ni kwenye mikono, tumbo na kwenye mapaja. Na hatimaye angalau mgonjwa anaendelea katika matibabu, na matibabu haya yanasimamiwa na serikali, ni bure, hachangii, kwa sababu ukiangalia uhalisia wake kwa hali alionayo hawezi kuchangia. Kwa hiyo tumetoa msamaha, gharama zote ni bure, serikali inagharimikia kupitia hospitali ya halmashauri ya Misungwi ambayo inatoa gharama, inatoa dawa zote, labda tu zile dawa ambazo zitakosekana ndio ndugu wanaweza kwenda kutafuta nje, lakini karibu asilimia 90 dawa zote zinapatikana, kasoro dawa chache tu ambazo kama zitahitajika tutaangalia jinsi ya kumsaidia.
Naye mkuu wa wilaya ya Misungwi Joeli Samizi amewataka wazazi hususan wanaoishi na wafanyakazi wa nyumbani kuacha kuwafanyia ukatili na badala yake kuwachukulia sheria ikiwa watabainika kutenda makosa.
Baada ya kugundua kwamba binti amemwibia fedha na fedha zake alizipata, alipaswa kuchukua hatua kumfikisha binti huyo katika mamlaka zinazohusiana na sheria ili aweze kuchukuliwa hatua zaidi. Lakini mama huyo aliweza kumjeruhi binti huyo kwa kumchoma moto, hali ambayo imempelekea maumivu makali na majeraha makubwa binti huyo, na mpaka muda huu tunavyozungumza binti huyo yuko katika hospitali yetu ya wilaya Iteja akipatiwa na matibabu. Hivyo basi nitoe rai kwa wananchi wote ambao wanaishi na watoto hususan mabinti wa kazi, waache tabia mbaya za ukatili kwa mabinti hao. Ukiona binti amekushinda au mtoto wa kazi amekushinda, basi ni bora tu umrejeshe kwa wazazi wake ulikomtoa. Niseme tu sasa hivi tayari taratibu za kisheria zimeshaanza kufanya kazi na mama huyo tokea tarehe 4 amewekwa katika mikono ya polisi. Taratibu zinafanyika ili aweze kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama, ili aweze kupata anachostahili, lakini binti pia aweze kupata haki yake.
Kufuatia tukio hilo, shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa majumbani la Wote Sawa kupitia kwa ofisa ustawi wao Lenaida Mambo wamelaani tukio hilo, huku wakiwataka waajiri kuacha tabia ya kuwafanyia ukatili wafanyakazi wao.
Hivyo basi, tunalaani vitendo vyote vya kikatili vinavyofanywa na waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani, na tunapenda kuwaasa waajiri pamoja na wafanyakazi wa nyumbani wasipende kujichukulia sheria mkononi na kuacha mara moja tabia hizi ovu. Sambamba na hilo, waajiri na waajiriwa wanapaswa kujua taarifa sahihi kabla ya kuingia katika makubaliano ya kazi Kwa kuzingatia taratibu za kisheria ili kuhakikisha familia zinakuwa salama kwa waajiri na wafanyakazi wa nyumbani kwa ujumla. Takwimu juu ya ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani. Kumekuwa na wimbi kubwa la waajiri kupenda kuajiri watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 14 ili waweze kuwasaidia kulea watoto wao. Kwa mfano, mwaka 2023 tumepokea kesi 19 za watoto walioajiriwa chini ya miaka 14 katika kazi za nyumbani. Mbali na hayo, tumepokea kesi 67 za wafanyakazi wa nyumbani waliokuwa wamedhulumiwa mishahara yao ikiwemo vipigo pamoja na kubakwa.
Kauli hiyo inaungwa na viongozi wa dini mkoa wa Mwanza ambao nao wameonyesha kuchukizwa na vitendo hivyo, huku wakitaka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi.
Kwa kweli inasikitisha sana, hasa tunaposikia matukio ya unyanyasaji, mateso au vipigo na vitu vingine vya mabinti wa kazi. Hapa nipo kukemea, maana haikubaliki. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu akikosea si vema kuchukua sheria mkononi, ni vema hatua za kisheria zichukuliwe, haki itendeke na kila mmoja apokee adhabu kulingana na taratibu za sheria ya nchi yetu. Si vema mtu kuchukua sheria mkononi, haikubaliki. Inasikitisha, nami nailani vikali.
Ushauri wangu mimi, yanapotokea majambo kama hayo, tuhakikishe kwamba tunafuata utaratibu wa haki na sheria za nchi. Tufuate utaratibu ambao unatuagiza namna ya kuishi katika utaratibu wa kisheria ambao sisi viongozi wa dini tufanye utaratibu wa Mungu anaoridhia, lakini vile vile kufuata utaratibu wa sheria na utaratibu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.